SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Karibu kwenye SPAR BBALL KINGS TV show. Leo nataka nikupitishe kwenye safari ya mabingwa wa SPAR BBALL KINGS 2017 Mchenga B-Ball Stars, kuanzia hatua ya usajili mpaka kuwa mabingwa. Sasa ngoja nikupitishe kwenye safari na kisha narudi kukupa yale usiyojua na kukupatia zile top 5 moments kali za Mchenga kwenye mashindano ya SPAR BBALL KINGS 2017. Michuano ilianza kwa hatua ya kuwania kufuzu na games zilipigwa katika viwanja vya JMK Park. Mchenga wakapangiwa kukutana na KK Squad na wakapita kwa walkover baada ya KK Squad kupotelea kusikojulikana. 16 bora hatua ya mtoano, Mchenga uso kwa uso na Ukonga Warriors katika viwanja vya Club Bandari. Game inapigwa na Mchenga huyo. Robo finali katika viwanja vya Chuo Kikuu Dar es Salaam kukipiga na The Fighters. The Fighter wanafungua njia Mchenga B-Ball Stars pop mikononi mwa Flying Dribblers.
Oscar Oyster Bay, Dar es Salaam, na kuletea game kali kati ya Mchenga BBall Stars versus Flying Dribblers, na hii ni hatua ya nusu finali, game 2, yani katika ile best of 3, na game 1 ilipigwa na Mchenga kajichukulia ushindi kwa pointi 113 dhidi ya 70 za Flying Dribblers. Sasa leo na kuonyesha game 2 ya ile best of 3. Je, wana Flying Dribblers watafanya comeback kwa game 2 na kupata matokeo? Twenzetu tukacheki game na Sprite Q yako kwanza, ndo wamesimamia mchongo mzima kwa kushirikiana na EATV, East Africa Radio, na hii ni Kota 1.
Yes. Game tayari ishaanza. Oh. Na kwa ni basket nyingine tena. Tunazungumzia 4 points kwa 0, au sio?
Yeah. Ni 4 points kwa 0.
Fast break. Nice. Yes.
Flying Dribblers. Kama ndo wanafika uwanjani sasa hivi, Mchenga BBall Stars wamevalia jezi zao nyeupe, huku ndugu zetu wa Flying Dribblers wamepiga jezi zao za blue.
Leo kama hajapendeza hivi eh? Atashine tu mida yake bado game 2.
Okay, pia bila kusahau mchongo mzima unaletwa kwenu na Sprite, kinywaji chako baridi kabisa cha kwanza Tanzania kuamua kuwekeza kwa vijana.
Malizika na kuishia kwa kota hii, maana yake game over wanangu. Mbabe kashafahamika. Sasa nikupe matokeo ya Mchenga B-Ball Stars. Amejipatia vikapu 114 kwa vikapu 52 vya Flying Dribblers. Kama una nafasi ya kukipiga fainali na Mchenga anafanikiwa kutinga fainali za SPRITE BBALL KINGS, na fainali anakutana na The Money Team TMT, huku game 5 zinaamua bingwa ni Mchenga B-Ball Stars. Anakuwa bingwa wa kwanza kabisa kihistoria kwenye mashindano haya ya SPRITE BBALL KINGS 2017 kwa ushindi wa game 3-2 za TMT. Asante sana Sprite na EATV na East Africa Radio. Tunarudisha heshima mpira wa kikapu kitaani. Sprite Q yako kwanza, lakini leo pia wanangu niko na mabingwa bado wa SPRITE BBALL KINGS 2017, na sasa nakuletea zile top 5 moments za Mchenga B-Ball Stars kwenye michuano hii ya SPRITE BBALL Kings.
Minnesota Timberwolves. Angalia sasa one on one Marcelo Mgulukina. Angalia. Nice pass. Easy to oh! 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 Hard luck. Hard luck. Wazungu wanasema hard luck. It was a free layup. Alikuwa anaenda peke yake. Bahati mbaya ameslip, ameslippery. Tunasema kuteleza, bahati mbaya ameteleza.
Soma, hoi, oya, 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 oya.
Kati ya TMT Stars Chigena.
Oya. Oya, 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 tokeni uwanjani jamani.
Sema awali, tosha mwache aivae, kwa maana timu iliyofanikiwa kushinda ndio imestahili, kofia imewatosha, lakini tumeona fainali moja bora kabisa, ushindani wa hali ya juu sana.
Sogeeni uwanjani. Sogeeni uwanjani. Oya. Tuwe na ustaarabu kidogo. Usitafutie timu yako matatizo. Whoa! Whoa! What? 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 What?
Yeah. You know what's happening when Mweusi meets Nawiri, right?
Whoa, summer! Whoa! What?
Yeah,
Sama, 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 sama. Jamani, kama umekuja na mtoto mdogo, hebu mshikilie mkono basi, au sio? Mzee kama giza lishaingia.
Asante sana Sprite na EATV na East Africa Radio anakuambia tunarudisha heshima ya mpira wa kikapu kitaani. Leo nakuonesha ile macrossover ya hatari inayotokeaga kwenye game ya basketball.
Irving crossover inside, off the glass. Sensational move from Kyrie Irving.
My goodness, that's not fair.
Reggie stop and go, got by Richardson, laid it up, laid it in.
Oh man, now that was a deke, folks. That was a pure D breakdown, one-on-one. Reggie Jackson with the crossover.
Jordan try to set the pick. Oh, nice move by Paul to hit. Put the brakes on and was able to find some space with Green going for that fake.
Here comes Irving the other way. He'll dance, he'll cut, he'll fake, he'll shoot, he'll score!
Woo! This is a game of can you top that?
Whiteside or Derrick Williams, so he reversed. And Waiters spinning it up and in. An athletic shot by Dion Waiters, who already has 7 first quarter points.
Eric Gordon, got to be aggressive.
Oh, he got. Wizards by 2. Here's Beal. Nice crossover for the step back. What a play!
Challenge there nicely by Speights. Crawford, the wraparound, the rise, the jump, and the score.
Vintage Jamal. That's like the move you've seen him do thousands of times in a high school.
With a roster that is loaded, and currently in the number 5 slot, right behind the Clippers. Beautiful move by Clarkson. Wow, he has 12 points.
We call that a hands up, meaning, oh, you think I'm going to shoot?
And not that they deserve it all the time, but
step three is perfect.
Yep, step back.
2 fourth quarter threes for Stephen.
Almost every time. Karl Anthony Towns going to work against Al Horford and drills the mid-range jumper just like Al taught him to do.
Some dazzling ball handling and the finish, John Wall.
Wall behind the back dribble, gets left elbow, leans to his left, shoots to his right, and he's already scored.
38,000 career points for Kareem, most in the history of the game.
Anthony fires and hits the three-pointer. Got Mirotic to fall down on a crossover, and the Knicks back up by 21.
Now he takes it, sticks it. Avery Bradley's got 26 and counting.
When the Magic are playing, the game's on TV. She's roaming around the house talking to herself. Vucevic with a follow.
Kemba keeps his dribble alive. Oh, wow! High off the window.
He's got Black on a switch, and that's going to be a problem.
That's what you call getting a player on his heels. And almost tipped him over.
Yeah, a little ankle breaker.
So it's 10-8. Kyrie ball on a string inside. Kyrie swerving to the hole. 12-8.
No, that was a smooth move to the hole. That was great there. That nice soft touch for Kyrie.
Right down the lane. He's going to go over Booker and throw it down. Posterized Aaron Gordon here in the Valley of the Sun.
Switch it, Ellington on it. CJ to Turner, the wraparound whip cross court to Leonard. Looks at the clock, 9 to shoot. Turner behind the back into the air, up top. There's Leonard down in the basement with a two-hand rumble.
E.T., is that how you feeling right now?
How rare is it, Stu? Lou Williams.
Boy, did Lou cross over that time? The defender was going east.
Whatever mascot you choose to prefer.
Nick Stauskas, after a pretty move, buries the three.
CJ outside. Rolls a three on a sweeping crossover between the wickets.
How about that one?
Oh no. Oh no. And CJ giving.
On air sasa. Oh yeah. Tunisia imetoa taji la pili FIBA Afrobasket baada ya kumpiga Nigeria kwa point 77-65 huko Tunis nchini Tunisia. Zed Chanoff aliongoza kwa point 19 kwa timu yake na kuwasaidia Tunisia kushinda. Wakati huo huo, Ike Diogu alicheza na Algeria, alitupia points 20 na rebounds 10, lakini jitihada zake hazikuweza kutosha kuepuka kipigo kutoka kwa Tunisia. Senegal ilifunga Morocco kwa point 73-62 katika mchezo wa kuwania nafasi ya tatu. Diogu alitajwa kuwa mchezaji mkubwa zaidi wa mashindano, yani the most valuable player, ambapo Ikenna Iroegbu Nigeria, Mohamed Hadizani Tunisia, Murad Al Mabruk Tunisia na Gorgui Dieng wa Senegal walikuwa All Star 5 wa michuano ya FIBA Afrobasket maalum kabisa kwa mataifa huru ya Afrika. SPRITE BBALL KINGS, heshima mpira wa kikapu inarudi kitaani. Nasema sisi ndo sisi tunarudisha heshima hii kwa kitita kikubwa mezani. Man, haijaitokea kwenye game ya basketball Tanzania. Tell them to tell another. Tunapeleka mpira kikapu level za kimataifa zaidi. EastAfricaTV, East Africa Radio na Sprite. Q yako kwanza, SPRITE BBALL KINGS 2017. Oya, utakunywa zako Sprite, na utatizama TV, utaangalia basketball inavyodundwa inavyodundwa inavyodundwa, alafu utaudaka ule mpira wakati unafanya rebound. Alafu utasimama hapo, alafu utasema the Mad Queen Fifi did it. Pew, pew.
SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.